Imekuwa sio jambo geni sana kuona mtu anapozindua nyumba yake kufanya sherehe kubwa, kualika watu, watu wale na kunywa. Kwa mfano Mwijaku wakati anazindua nyumba yake kule Kigamboni alialika watu na kufanya pati kubwa kwelikweli. Lakini pia tunaona Lil Ommy pia ametangaza kwamba siku ambayo atafanya sherehe ya kuzindua nyumba yake ataalika watu na kwenda kula na kufurahi pamoja. Sasa sambamba na hayo, nipo na story kumuhusu aliyekuwa meya wa Ubungo kupitia Chadema, Boniface Jacob. Juzi amefanya sherehe kubwa ya uzinduzi wa jumba lake la kifahari mitaa ya Mbezi Msakuzi, na katika uzinduzi huo amechinja mbuzi zaidi ya 100 kula na marafiki zake, ikiwa ni sehemu ya kusherekea kile ambacho amekifanya. Na kiukweli ukiangalia mjengo ambao unauona hapa ni bonge moja la nyumba, nyumba ya kifahari kweli kweli hii, ambayo unaona kabisa ni wazi kuna pesa nyingi zimetumika kuitengeneza mpaka imekamilika, na ndio maana akaamua kufanya sherehe kubwa kabisa, kualika marafiki zake na kuchinja mbuzi zaidi ya 100 kufurahia kile ambacho amekifanya. Of course ni hatua tunaona watu wengi wakipambana kujenga mijengo, na inakuwa ni sehemu ya mafanikio kwenye kile ambacho umekitafuta kwa muda mrefu, na mwisho wa siku unakuwa unaishi kwako. Na kama unafuatilia Boniface Jacob kwenye ukurasa wake wa Instagram, utaona ni mfanyabiashara ambaye anajituma kweli kweli, anauza mayai, kuku. Kwa hiyo kwenye ufugaji amewekeza, na unafahamu biashara ya ufugaji, ukiuza mayai, nyama, pesa zinaingia kweli kweli. Kwa hiyo unaona kwa asilimia kubwa pesa yake nyingi anaipata kwenye ufugaji. Uuzaji wa mayai unampa pesa kweli kweli. Sasa hongera sana kwa Jacob, na nikuulize wewe, endapo labda una mjengo wako unaujenga, ukiukamilisha utafanya sherehe ya namna gani? Jacob yeye amechinja mbuzi zaidi ya 100 kuweza kula na marafiki zake. Je, kwa upande wako ukifanikisha kumaliza mjengo wako, sherehe yako itakuwaje au itakuwa ni kimya kimya? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.